Tukisonga mbele, muungano wa walimu wenye mahitaji maalum unashinikiza kubatilishwa kwa sheria inayowataka watu walio na ulemavu kuchukua vyeti vipya kila baada ya miaka 3. Muungano huo unasema kufanya hivyo kila baada ya miaka 3 hakutakuwa na maana kwa watu walio na ulemavu, kwani baadhi ya ulemavu hauwezi kubatilishwa.
Akiwahutubia wanahabari katika afisi yake mjini Narok, katibu mkuu wa chama cha walimu wa shule za wanafunzi wenye mahitaji maalum hapa nchini James Torome ametoa wito kwa wabunge kuwasaidia watu wenye ulemavu.
Then failure for the members of parliament to table a bill in the parliament to repeal the KRA Act. We have no option. We are going to take a private motion in parliament so that other members of parliament can assist, because this one is now a tsunami.
Torome amesema watu wenye ulemavu wanapitia changamoto si haba katika kujisajili upya ili kupata vyeti vipya kila baada ya miaka 3.
The challenges which they face when they are trying to acquire this certificate are so difficult. You have to go to the hospital near where you come from. Then you have to wait to be invited in Westland, where the National Council for Persons with Disability offices are located.
Torome ameshangaa ni kwa nini watu wenye ulemavu hutakiwa kujisajili upya kila baada ya miaka 3 ilhali baadhi ya aina za ulemavu ni za kudumu.
The bigger question which is ringing around our minds, there are disabilities which are irrevocable. If you take these people in circle after every 3 years to go to see a doctor for make a recommendation, for them to be issued again with a certificate for them to be exempted from the paying tax, we are seeing you are not giving justice to where it belongs.
Tilio Marco, Dira ya Magwiji.